Nani na Steve Nice.
Ah, na nani, hebu kuna udako ingine imekuja some one hour ago, mniambie ati Nyako ameblock Lady Jacqueline tena.
Oh,
Eh,
Nimesoma comment kaa hiyo.
Yeah, walisema watablokiana.
Why?
Hebu angalia hapo kwa data collector, nimeona ameziweka mpaka part 5.
Oh, let's go. Let's go.
tafadhali.
But wako na official match on December.
Data collector 1, 2 or which one?
Wako na nini on December 25th.
Data collector backup 1.
Keep tapping, keep tapping, keep tapping guys, inacheza na live goal.
Oh, sorry, Nina unasema
Keep tapping while like wanaenda elevate our Zuma please, afike hata 1K.
Aki oye, live goal imeduma.
Keep tapping.
Hebu niombee live goal time. Hebu ni mute.
Sina nakuombea babe, ndo napambana. Like ati unanifanyaga eti niombe live goal time.
Jamani, pambana, sumuite Mike akuja mtupie bebi wake Lion atoke 700 ya rabi.
ati Triza ni pregnant.
Itoke 700.
Mumeona hii? Triza pregnant.
Nasema uniitie Kanairo pia kutumie Lion huku kwangu utoke 700. Triza yupi? Ah, Wakaragu, mimi sipendi hizo story za hao watu.
Triza yule
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nakwambia Besivi alikuwa on her ass. We! Ndo naenda bibi harusi.
Na kumbe ni nani wasikia ni Shosho Baby. Solomon anasema ni Shosho Baby. Eh, ule mama ni wa kitambo, ni wa Facebook bwana. Hata sauti yake akiongea utasikia. Alafu ni mlevi 24/7 kama ajikubali kama ni mlevi. Unaona, alafu ukiona Mshosho Baby amekuja huku Kenya alafu anafanya biashara hizo chafu chafu za vitunguu sijui nini. Ujua kujipanga maishani by the way. Ujua kujipanga. Na ndio maana unaona na yumba yumba anaenda kuchukua vijana wadogo wadogo bila maisha. Unaona? Kuna ule mama anaitwa Tina, kama mnamjua Tina.
Na hiyo ni kweli. Na abu. Wacha nikuulize, sorry auntie, I didn't mean to cut you off. Sasa unafikiria Kolo atakuwa na yeye kama hana pesa?
Hawezi.
So bado ako na pesa kidogo.
Eh, ako na pesa, si unajua ako na pesa, si unajua, ngoja nikwambie Wild.
Anazo si analipwa.
The funny thing is unajua ukizalia hizo makambe za majusi unapewa hadi pesa every month. Ako na tu hela.
Na akikaa sana akimaliza afika 6 months anaruka huko anakaa 1 month anarudi tena huko Kenya.
Eh. Eh. Eh, pesa ako nazo, hapo hawezi kosa.
Bora tu akue within those 6 months akue yuko nchi ya kwao. Yuko huko. Ule mama ni mtu wa kitambo. Ule mama ni age has already went away long time ago. Hai? Hata juzi ndo nilishangaa namsikia kibana mapua eti hi hello my anakohoa maana anabana sauti sana na yeye mwenyewe yajua yongeaga vipi.
Alikuwa rafiki ya Lucy Kibaki.
Ashataka kuongea kama mwanamwali msichana mdogo na yeye mwenyewe akiongea, mimi nakwambia siku moja niliambia, oh okay, don't talk with me, okay, I will about you.
I give up on you, I swear. Aya, acha tusikilize hiyo, acha tusikilize anti yako ka video, bibi ya Ruto ndo ameshare hapo.
Haya, okay.
Ako na ni Wild anaeka. Guys, jamani keep tapping, cheza na live goal please.
No, look at my name. She was asking.
Imetaitoliwa Nyako's moderator Lynn finds herself in hot soup. Aya.
It's a misunderstanding. Whoever you are talking about was asking about my name, Black. It wasn't about I commenting on anybody's comment section with a black emoji. You see, my name is written.
Yes, you did.
Yeah.
You did comment on someone's video with black heart. What was your intention?
Where?
Ai.
No, look at my name. She was asking about what does the name Black mean. It wasn't about
So you put a black heart, you put black emojis.
No way. Just look at the comment section. You will get the meaning.
No, me, I don't look at the comment section. Me, I was approached in the morning with that post and I'm like, she thought I was the one because uko na picha yangu kwa nini yako. Nikamwambia, no, it's not me. And then she sent a screenshot to me and I told her, I am sorry about that. I don't know the meaning of that. Can you just kindly go and delete it? Because it is nothing to be discussed anyway.
No, you've gotten it wrong. Look at her comment. She asked, what does the name Black mean? I've never heard that name. It's not about, I hardly comment on people's posts. You got it wrong.
Can you go and delete the post, please?
Okay, I'll delete the comment, but I never put black emojis. Instead, I laughed, when she asked about my cat.
You did. Wait, you did. Let me show you.
Okay, just, okay, bring it.
Let me show you.
Yeah.
Black hearts, black emoji ni story gani?
Hata mi ndo sijui.
So,
Imagine.
is this not you?
No, that's not me. I've not commented anywhere with a, somebody might be using that name as me.
Then someone is using your name.
Yeah, I've not commented. If you look at that post clearly, you will see she was asking me about my black name, the third name that I use as black.
Ai, Lynn ni mmoja, sijaiona wawili.
But then somebody must be using this same emoji with my name again.
Mtoza Sudo, unaona hii tabia ya kuweka masura za watu kwa profile picture zenu?
See? Okay, but you can tell if you click on that comment uone the profile of the person amecomment, hata kama ako na hiyo name Lynn, utaona kama followers na nini zina match. Thank you, Masai Queen. Na hiyo black hat ilikuwa inamaanisha nini anyway?
Hata mi sijui ni Bibi ya Ruto na amenisharia na mimi nikakusharia.
Hebu tueleze hiyo account few minutes later the account.
So na ngoja ni Bibi ya Ruto, Bibi ya Ruto tueleze darling. Bibi ya Ruto ndo ameniambia ni amenishare.
Mora anasema haikuwa, it was deleted. Acha nimalize basi.
I think I think if you choose to stand, kama umeamua kusimama na Nyako na kama Lynn ni mtu wake vibaya sana. I think ako, me for me naweza nikasema I think ako na right ya kuuliza, maana hao ni watu wake wa karibu. Ai, ametendwa bana sana kwa hii TikTok manze. Anything lazima ina raise suspicious. Okay, like guys, like put yourself in her shoes.
Black ni
Umepiganishwa left, right and center. Kitu kidogo hivi kuliko aje tu amfukuze, at least bora hata amemuita this time akamuuliza. It's good thing at least.
na hataki kuuliza kwa inbox ilete maneno.
Hata kama amemweka hapo.
Unaona kama vile mimi hufanya vitu zangu kwa hadharani.
Eh, for real. Kabisa anti. Kana vi kupigana, yani mimi nasema kutokana na zile vitu amefanyiwa na watu hapa. Ako na right tu ya kuulizia hapo na tumaliziane hapa hapa. Ako na right. Wacheni tu akue akae hata mad, akae mad woman but protect herself. It's too much mazee. Hata nyinyi wenyewe mnaweza mkasema it's too much. Vile ukiangalia na zile vitu amefanyiwa, watu wanambetray, watu wanafanya nini, wanafanya nini. Yaani mpaka yeye anything sahii hata akikanyaga jani hivi anakuwa suspicious, hata ile jani limetumwa na peshi. Anaogopa kila kitu. So ako na right.
Thank you vibing. Thank you so much. Sikuwa nimemaliza. Wacha nimalize, si ndio?
Maliza alafu uende kwa uka nasikia amemuundia video saa hii.
Ai.
You asked. Yeah, it's not me. Even when you just asked, I went back there and I'm like, no, she was asking about my third name, which is Black, not Black Hearts. Maybe she saw it somewhere, somebody has choreographed me.
So, hii comment si yako. Hii comment si yako.
No, it's not mine. It's not mine. Me, mine for, okay, on her post, I have just laughed. Nothing more. No black emoji.
So somebody is using your name or what?
Of course, I think so, yeah.
Maybe you can just click on that profile and see how many people are following that profile. Because I've not commented anywhere with black hearts.
Okay.
I don't do that.
Okay. So it is somebody else masquerading as you.
Yeah.
I will go and check because I know nothing about that.
Yeah, you can just click on the profile and then you check how many followers that person has. Then you will know it's not me.
How do you do that? Hebu ngoja.
Just click on that profile.
Ati, how do you do that?
Wait. Wacha niende kwa hiyo post.
It was deleted.
How do I do it? Moment. Wait.
Me, the only post I did was just red hearts, not black. Look at them clear.
Kwanza bali kidogo nimekumbuka. Si huyu Linda hata ni moderator wa Chinedu. Nyako piga somersault. Jesus. Si ni moderator wa Chinedu. Wauka. Ah, get rid of the snakes yao. Ah, Nyako ya mwangalie kama ajitoe moderator achoose, akuwe moderator wa Nyako ama wa Chinedu ama wa Uka. Eh, ni moderator wa Uka na Chinedu hata mimi najua. Ah, I think hiyo ndio nimejua kwa nini Nyako amekona.
Eh, itabidi ajitoe kama hataki mashida.
Oh, nao nimeshikanisha. Kwa nini Nyako amemkona? Because ni moderator wa Chinedu na Uka, na unajua Nyako hataki kuja direct. Shit. Eh, ati Nyako hata jamani si ni savage.
Si siku moja alimake comment about I don't sijui anataka kureduce moderators, hata hataki moderator ambaye ako moderator kila mahali.
Eh?
Kumbuka alisema kitu kaa hiyo.
I remember.
Oh, nimekumbuka.
Hata juzi alisema. Hata juzi alisema.
Oh yeah.
So yeah, it could be that she's, lakini hiyo black hat kama comment alienda akatafuta ikadeletiwa.
Kona
Nani alidelete? Anyway.
It's not there. The comment is not there.
Yeah, check. And I don't think, I don't even in my slightest behavior can do such a thing.
The comment is not there anymore.
Yeah, but somebody must be using it. I don't know. I just heard it from you.
Imetolewa.
Yeah.
Moment.
Even wherever you are talking about, the comments are very, very, I think about, there are about 10 comments.
International mode.
You can just scroll.
Imetolewa.
You will just, yeah.
The comment does not exist.
Yeah, so it was a pseudo.
Imetolewa.
Somebody used a pseudo. Yeah.
Imetolewa. Imetolewa. It's not there. Okay.
I'm equally surprised when you said that. And I'm like,
Ama huyu mtu amekuwa hapa. I don't know. Because that was strange.
I don't do such. Never. And I hardly comment on people's posts. Yeah. So I hope you've understood that.
Ni sawa.
anataka kulia.
Good day.
You too.
Unasikia, Waldi, unasikia sauti yake inaenda ikichange.
Yeah.
Anaongea akitetemeka. We, anacheza na Nyako.
Yeah, she's shaking. Lakini maybe ni ako nervous, amewekwa on the spot.
Wa mahali.
Na huwa si mtu wa kuongea, unajua she's always quiet, hata mic hafunguangi.
Yes, ni ukweli. Hata sio hata mtu wa kuongea, ni mtu hakuwahi dhani anaweza fikiwa one day. Shit. Unajua hivyo ndio inakuwaga, alafu boom unakonariwa. Shit.
Hey, umesema ni Auka amemake post.
Nasikia uka amemake post, twende huko babe. Guys, jamani, power tap. Twende 30K. Let's go to 30K likes. Alafu tucheze cheza na live goal.
Cheza na live goal tafadhali.
Check Suskit.
Ambieni huyo auka na hizo makende zake ndogo ndogo,
Suskit.
Nasikia Lina ana commentigi kwa Suzy Kit. Nasikia mambo yake sio mageni mjini. Hebu ngoja niende huko. Anajiita tu Suzy Kit.
Pia Joy
Kwani sisi
Lakini unajua huyo Lynn, huyo moderator wake she's friendly.
Dial na fake account to same level.
Huyo Lynn, she's very very friendly.
yes, very.
Hatakangi kukuwa na uadui na watu, lakini sasa ajui kama anafanyia boss kazi na boss wake yeye yuko very choosy.
True.
Kuna mahali sitaki kukuona, kuna mahali nataka nikuone, lakini bosi asemi, lakini anaanza kutoa mafumbo akifikiria bado atanini atanyita, lakini kama yeye hanyiti kama hiyo story. Yeah, he's very good to everyone, like not unless labda sijui nani. Sasa unaona yeye, hey, hebu tuwekee huyo Auka tumsikie.
auka na hizo makende zake ndogo ndogo aniondokee. I moved on. Na au gifters anaingia kwa inbox yao awachukue. Kwani ni kesho? Wote wachukue hao magifters wapotee nao.
Akaandika hapa chini, akaandika nini? I also moved on.
Yani una block mtu, mtu anakutengenezea video na post ati bora sijablokiwa na Mungu. Kwanza kwani mimi utaka hiyo makende yao, hizo makendo zako ndogo ndogo, mimi unifire unifire wapi takataka hii? Move on. Lamba mkundu za wamama polepole huko US.
Eh?
Useless.
Middle finger.
Ah? Ambieni huyo
Aya, hapo hapo chini ameandika I also moved on.
Namwambia fuck you.
Aya, ulikuwa unasema Suskit. Yeah, he always comes back na hizo ma voice over.
Yeah. Hivi niwaulize kwani Suskid alikosana na Nyako ama?
Simwonangi huko, sijamwona in like a whole, almost a whole year.
Sidhani sidhani but kama Lina na comment huko sidhani Nyako kuna adui na huyo nani.
auka na hizo makende.
Haya, yule Suskit kweli sijamwona in forever. Sasa haya, mnasema iko hapa kwa Suskit, niko hapa sasa. Ni nini?
Hakuna, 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 hakuna waende.
Ni naangalia wapi?
Hakuna, hakuna.
Uses.
Mimi nimetoka hapo na spidi ya 4G na kitu hata.
Okay,
Mpe wanamaanisha amerudi.
haya. But Auka is cold. Huyo ni mtu tu anajishughulikia ye mwenyewe. Whatever he can benefit, that's all. Mind yake tu iko what he can benefit him himself. It's all about him, him, him.
It's always about Auka, yeah. Anapenda kujifix tu kwa kila kitu.
Kwani ni match
Sasa na aligombana na Big Daddy, naye anaenda kumgift asking for my neighbor.
akina Steve Nice.
Jamani, acha niwaambie, tukiwa tunangojea hiyo sijui ni machi. Jamani, watoto wa Yeko si wanakaa vizuri. Kai, mumeona huko Amerika? Jamani watoto, acha niwape tu udaku haraka haraka tukiona hiyo machi. Jamani watoto wa Yeko wanakaa nyenyewe, jamani, Amerika ni Amerika, Kenya ni Kenya. Ah, tukubaliane. Mimi msiniambie. You can't there is no unaweza fananisha Kenya na Amerika. Jamani, watoto wake wanakaa vizuri mpaka wameanza kubehave kama watoto wa LA kids. Ai! Si wanakaa jamani, mumewaona nyinyi wadaku na wapo udaku wa Walde, mbona umetoa machi? Na wapo udaku haraka haraka zilizoendelea. Mmeona watoto
Ako ni kamoja.
Karen.
No, sio sarcasm. No, sio sarcastic guys. No, watoto wa Yeko anakaa vizuri, acha jokes maybe.
She's cute.
Ah, sana hii wewe ushaona sarcasm?
Look at her. Wakiko.
No, hapana. Wanakaa vizuri.
Look at her. She's so pretty. Hey,
Hebu muone wewe, hakuna kitu kama hiyo sarcastic ama nini. Hawa watoto wake wanakaa vizuri bwana, acheni jokes sana. Hata kale ka kijana kana fulani.
Hata wewe mwenyewe unasema ni sarcasm surely. Kwani huoni hao watoto vile wanapendeza hata wakiwa Kenya they were looking good.
Sasa ndo nashindwa.
So what do you mean by saying sarcasm?
Ah.
Hebu tueleze wewe sarcasm yako, why you putting like it's sarcasm? Like they look bad ama what do you mean? Huh?
Na vile wanakaa vizuri mpaka kale ka kijana kana drive.
Mmoja na drive eh.
Pengine kuna wivu hapa nje, I swear.
I think ako na issue na Yeko, ndio maana anasema sarcasm. Hakuna mtu mwenye ambaye ako na akili timamu anaweza sema ni sarcasm. I think you have an issue with her, with Ayeko. Kwani unaona kama mimi time akidanganya najua anadanganya. Hao watoto they look good.
Thank you. Sana. Unamwona kwa kasichana vile kama grow.
So when you no, jiite kamfano.
Anakaa vizuri sana. Eish. Mpaka nashindwa huyu ameshatokea wapi na hatred na vile wanakaa poa. Ako kakijana nakwambia.
Nikuchambie huyu best yako kidogo, huyu ako kwa guest ya nani? Ako kwa hii guest ya bibi ya ex wa Peter. Time.
Guys, natoka kidogo. I'm coming.
Nimeacha. Guys, tap tap the screen. Eh? Hapo ndo nasemaga baba Natasha siakuje jamani, watu walale. Anyways, tutafutie kwengine basi.
Wewe ni mchokozi. Hey.
Unajua huyu demu huyu bibi ya ex wa Peter pia yeye naye ni mlambezi wa mjonyezi.
Wacha.
Kuna vile eh?
Eti kuna vile
Mm.
ni bai.
Oh.
By the way, nilisikia
alifanya nani?
nilisikia alikulana na Queen nani anaitwa hey, ni kumbukeni.
Hata wewe watembeanga na ule demu, naona ule demu alijibleach pia yeye nadhani unapaka mikorogo moja. Yule demu mwenye ambaye alikuwa gastad sasa amegeuka ako fem. Ako feminine size, anavaga manguo siku hizi, ma stockings. Huyo Mkamba mwenzake
Si alikuwa na Queen kama
Anaitwa aje?
anajita
eh,
so sikia, she never hides it. Si ndio maana nimesema hivyo kwa sababu rafiki ya time anajua kwa nini anategea pale. Emwikali, emwikali, Mwikali.
But then, sijamuona yuko.
Unamjua Mwikali? Yutele hata juzi kwa harusi ya Mashiri alikuwa.
Oh, yeah, by the way.
Hai Oremo. Nimeshinda poa jamani. Oremo anafanyanga Mombasa County na yuatafuta bibi. So mtu yote mwenye ambaye anataka bwana ndo huyo Oremo, na sifa zake za mtaani tulizisikia. Wanawake wanatoroka si kwa sababu ya chakula, hapigi mwanamke, anadekeza mwanamke, anakununulia kenye unataka, kuna hela zake, utaishi vizuri, utaona gavana ukitaka anytime any day, kwa sababu mtu akuzunguka na magavana, but lakini mademu anatoroka. So we mwenyewe utajua ni kwa nini, na kama utaweza unaweza mchukua kama bwana. Asante, makofi.
Glado, I hope umeona hiyo poshone. My sister, usibaki bure.
Give time.
Oremo nishakupigia leo.
Unangoja nini?
Unasema Glado na Walda kuna mtu hapa ni Glado, Namesake na World. Jamani, hao ndo hawana watu. So hii opportunity you can grab it kabla watu wa chini hawajaichukua.
na Star. Usisahau Starboy na Bravin. Ah, Bravin ako naye.
Boy and Brave ni wanawake, kwani ni masenge?
Oh, sorry, nimesahau. Oh, ni wanaume.
Ni wanawake natafutia namtafutia wanawake nawatafutia mabwana. Sasa ndo nimetoa nini moja ya Oremo. Nimesema ni mtu mwenye ambaye ni mchapakazi, ni mtu mwenye ambaye anafanya Mombasa County. Ukitaka kusalimia governor anytime any day unampata. Alafu ni mtu mwenye ambaye kona hela zake, hajai piga mwanamke, sijaisikia sifa za kupiga mwanamke, hapana. Chakula unakula kumwaga mwenzangu, lakini sasa wanawake utoroka, wanashindwa na kitu kimoja. So hicho kitu mimi mpaka wa leo sijakijua, na ndio maana sijakufa moyo kumtafutia rafiki yangu mke, 'cause naamini ya kwamba atapata mke mwenye ambaye hatatoroka. Asante.
Lakini itabidi tujue ni nini hiyo inawa nini wanatoroka, why. It could be something
Na ni watu wanamcha Mungu, ni watu wa kumcha Mungu.
not good.
Thank you.
Sina nguvu. Nini kitu it could be what? It could be what?
Nimeshindwa kuvumilia.
Lazima tujue the reason. Unajua ukiingia tu kwa kitu alafu
Sasa nimecheka chini ya maji mpaka nimechoka.
Wewe wali unaona ni nini?
unasikia red, hiyo si ni red
Well, wewe unaonaje wewe? Si
Wewe
flag kama anatokwa kila saa.
the dot.
according to you.
Hmm?
Well, unaonaje?
According to you, shida ni nini ukifikiria?
Pengine ha perform vizuri ama tumesikia reviews za bedroom
Sikizeni, sikizeni.
Kuperform wapi?
performance.
Nimesema hivi mimi nimesema hivi,
Kuperform wapi? Kwa bed ama in real life?
Bedroom.
mademu wanashindwa kuvumilia, wanasema we he, naye utakula kila kitu, lakini asubuhi ukiamka unaanza kutafuta maji ya moto na chumvi.
Kama ni nini kubwa, si awekwe basi ring. Nasikianga ikikuwa kubwa wanawekwa ring.
Ah, mi sitaki kubwa sana,
Ama inches ziko kubwa, anaumiza madem. Sinasikianga kuna vile anaweza enda hosi awekwe ring, alafu anapewa limitation penye atafikisha.
mchungu, very painful.
Peleke wasichana
I think mrinja ndio shida, awekwe ring.
Nasikia vile Waile anasema very painful.
Ai, wacha tukuwe na medium size ni nzuri, si lazima. Unajua, sijui kwa nini nyinyi mnasema ni kubwa, ni kubwa. Hizo kubwa hata za kwangi tamu vile.
like you guys have made my night.
Utamu iko hapa juu, haiko ndani.
Nimecheka hivi the whole mchana. Ui,
Hapo sasa hizo kubwa zinakuumiza bure bana.
Zinapanua. Zinapanua.
Napanua bure.
Unless wako very experienced, wanajua vile kunavigate huko ndani.
kila toka amekakalechi kende ring.
Sasa unajua, but ni very rare.
Sasa ukishampata si ni mume wako ama ni boyfriend yako, si mtaenda muongee, mtapelekana kwa daktari kwanza, mtajaribu kile kina kenye ambacho kinakutoshea.
It's very rare.
Atakuuliza hapo, mke wangu, ingiza tena hapo, ingiza tena, ni tamu hapo, unajikuta imeingizwa yote. Hasa atakuuliza tutaenda kuweka ring wapi na yote iko ndani, labda useme tuende tukaeke makende ring.
Mimi sitaki kuongelea tabia mbaya hiyo. Toka.
Ai, ah, ah. Mimi naona apande hapa ajitetee, tuelewe ni ring tutaweka ama tutafanya nini?
Oremo panda Oremo kama unataka
Muelewane tu huko.
mimi naisha. Ai, Oremo nataka kupanda.
Kwa sababu kama mnataka kunipea Oremo na hiyo ni nini wanatoroka. Sasa si mi pia nitatoroka ama?
Watu kila shetani na buru haezi
Sasa si lazima ujaribu kwanza.
Labda we
Unatoroka na
panda Oremo.
utavumilia.
mapema namna gani?
Ngoja nikamzoom kwanza.
Amesema
Haezi kuziwafanya kazi Mombasa County. Haezi. Ni mtu mkubwa, msimuone hivi, ni mtu mkubwa na cheo chake na ni mtu anafanya biashara, side hustle yake ni biashara. But yeye hufanyanga kazi Mombasa County. Haya, mimi nishapea mtu sasa, mmekataa shauri zenu.
Mpaka Glado amemute. Glado tutoe maoni.
Ehe, Glado ameenda kumwangalia. Glado ndo mpendaji ngono kwa hii group.
Uwe, nimetoka kumzoom kwisha nyinyi. Gai, niko bad. We, kai,
Ah, ah.
kai, si nimewambia huyo anahitaji ring. I can tell.
Umemwona?
Nimetoka kumchungulia huko kwa peji yake. We, ai, huyu atakubomoa ulale one week na antibiotics. Huyu utakunywa antibiotics one week. Nimetoka page yake guys. We, We. Mumeona hadi anauza dawa ya Masai?
We. Okay.
Unajua hizo dawa vile ni strong. Hey, Mori Ferran. Huyu anapaa tu vile tu.
Sioni kama wanacheza game, wako kwa stori zao.
We are old. Kwani 7 na 9 iko wapi shida?
9 years.
Ankush anarusha mistari.
7 years. Yaani mtu miaka 2 tunakupitia kiburi too much.
7 sasa tuone.
Oh my God.
Lakini sioni mdogo wake.
Nimeambiwa hamna cha dawa.
Chemu rudi, najua umeenda kuchungulia pia. Chemu rudi hapa.
Mimi niko huko na reply message yangu kwa WhatsApp. Mimi nichungulie nini? Hiyo. Na
Kumjazilisha supu na mchele alafu nikuwe kichi.
nijikute.
Nioe, wewe nimeolewa wewe. Ha? Nikuoe ukuje uanze ku nini hapa sehemu mwenyeji.
Huyu naye.
Kwani siku hizi Kolo ako na the boy, the nini?
By the way, nani aliona anti uliona ile like uliona video ya nimeangalia Kolo nikamkumbuka kuna video walifanya kwa matanga, sio kwa matanga ama sijui huko Mnyeri. Ilikuwa nani Chicha aliwarecord bila filters. Alafu hawa wakapost na filters. We, hiyo video nikiona Kolo zinaanza kucheka. Uliona hiyo video kwa Facebook? Walianika.
Facebook wapi Globe?
Eh, sasa kulikuwa na video yenye walikuwa wamepost na filters, wamejaza filters na Kate.
Abuni.
Alafu bila filters nani? Unajua Chicha anapiganga mapicha bila filters. We, Kolo na kichwa yake kubwa. Mweusi ndi. Hebu wacha nikutumie wild, wacha nikutumie link.
Ndio maana nani huyo msichana wake alisema nitazaa nini mtoto ako na anakaa kichwa ya avocado.
Aya,
Ya nini ya watermelon. Aniambia hivyo nani? Aniambia Boskani hivyo. Hmm? Kichwa kikubwa kama cha hizo melon anakula.
umeituma?
Niulize World, kwani Abigail ni lele pia? Yaani nakwambia hii syllabus ya TikTok imepeleka mbio.
Yeah, ni bai anarushanga hata amejaribu kunitongoza pia mimi.
Aya.
Hebu ngoja ngoja, hebu take us slowly.
Wa-
Ananiita babe.
Ai, nayo kucheka mtu hawezi mcheka nyuma ya tent. Mtu acheke tu live live.
Hebu ngoja Wild, ngoja ngoja, like
Utakuwa vipoa.
Ai,
auntie, hebu ngoja tusikie hiyo chai. Wild, ngoja, alikufuata kwa live ama inbox?
hajawahi nifuata inbox. Ni tu comments.
Hebu share na shooting star.
Unajua comments kwa live.
Ehe, akakwambia wewe Glado, ngoja haki Glado, ngoja.
Sizikumbuki vizuri sana.
So akakwambia like
Gladys anapenda ngono. Oh my God, si mtu akuje tu anitombee Glado ache nyege jamani.
ngoja
Aki nitalipa.
Wild, Wild, ngoja.
Ehe.
So akakuja akakukuta zako.
Even one time nilimkuta huko kwa Beauty akinini akiuliza Beauty, would you mind or something. Hata nini Sharon.
Si Wild, tuko kwako Wild nao, mbona unatupeleka kwa Sharon?
Anapenda wasichana.
So akakukuta zako umefungua kamera, akakwambia, "Oh, Wild, by the way unakuwaga na lips mzuri."
Eh, hebu tuambie kwako.
So akakwambia, "Wild, I can imagine."
Time. Mm. World ni dada yako.
Siwezi sifia mtu na amani hapa.
Mwah.
Glado nitalipa. Ehe.
So akakwambia like
Something I can't remember alisema nini, babes ama crush.
so akakwambia, "I can imagine you are
Alisema kitu kaa crush wangu or something.
Oh.
Lakini Wild, ngoja nikuulize, Wild, ngoja nikuulize.
Unajua it take one to know another. So hata kuniambia tu wewe ni straight na akakufuata tu like. So anasemaga it take one.
Sasa mimi ajui anything about me.
Sio lazima mtu ajue kitu yote kukuhusu. So wanasemaga wana attract who they are. Like kama yeye ni lele akikuangalia hivi, ujuagi, ukuta hebu ji double check.
Ai.
I'm telling you, sasa mimi ndo nakwambia.
Nadhani anamuonanga world vile ako na black lips nini, she's dark chocolate. So I think ako in love na yeye, anamwangalia anamuona kama mwanaume somehow, ama sisema mwanaume.
Hapana, ni jokes tu, alikuwa tu ana joke kwa comment.
Yule dem ni dem, yule nini anakaa dem. Hebu lete picha ya Abigail World.
Sasa nyi mmepeleka vitu sijui wapi.
Hebu tuletee picha ya Abigail.
Aa, kwa nini?
Siri gani?
Tupe, tunataka kuona.
Kama yeye tunataka kuangalia kama yeye ni dem ama ni chali.
Mtali.
Ni dem.
No, like we want to see her like yeah.
Kwa lesbian word. Oh God, why? Huko kwa hiyo mrengo, yani tukimwangalia hivi picha tutajua like oh, ya yeni. Sasa tunataka kujua alikuangalia hivi akakuona we kama mwanaume ama
Twamuona.
shit. Huyu ndo anakula anti huyu. Huyu ndo anawakula, I swear.
Karembo.
Hey.
Na ni kama Diana alikuwa anamkufia. Mi naweza kuta walikuwa na relationship na Diana. I swear.
Akaunti yake anajiitaje?
Na unajua amechora tattoo ya milima.
Eh,
Amechora rafiki yangu.
wait, msijifanya
Kuna kitu nataka kuambia auntie, lakini sitamwambia hapa kwa live.
ah ah.
Anajiitaje sahi? Abigail bado ama amechange?
Utuambie tu hapa
Abigail.
Sitasema kwa live.
tunaweka kila kitu wazi.
Yaani kitu tunaongea hapa mnaanza wa. Acha ni mute zangu.
Wewe niko na
Belari anatembeanga hivi akitipito. Anakuja na mwangalia Nyako. Nyako naye nani? Au kama my brother. Hey, hebu come, anampandisha rrr. Bas. He, hapo yeye ndo anajileta.
Hata juzi. Even juzi anti vile alikuwa amepata huyu thing. He? Hamna mtu alikuwa anaenda kwa live yake, unamkuta tu amechili na kina Maua na Joy Girl. Ghafla bin Vup akapata king. Si alikuwa ndo topic everywhere. Au kakashafika huko na suti yake na kuambia anakaa Sheikh Abdalla Juma Mwakanzola.
Yeah.
Kashafika na kuambia ana dance huko na matako yake kama alipigwa slap akitengenezwa. Ameshafika eti na ashabadilisha jina eti Prince Auka. Ile moment ndo Nyako anaenda kuinuka hivi. Naona tokea siku alipandisha Auka. Imagine ndo hivyo tena Nyako akaporomoka again.
Niko sana.
I'm telling you. Huh?
Guys, hebu ngojeni niongee na our gifters. Haya, chezeni na gift guys, chezeni na live goal. Live goal moja imagine mwekea heart me. And naona heart me za watu wengi sana zimehoha. Zimehoha. So kama unajua heart me yako imehoha, kindly just ninio iamshe, iamke. Eh? Usikie vibaya kama heart me yako imehoha. Thank you so much. Alafu chezeni pia na live goal. I really appreciate. Aya, let's continue. Thank you. Kwa wale mmeitika mwito, Mwenyezi Mungu awabariki na msiwahi pungukiwa. Amen.
So, auntie,
And I do have a very powerful prayer if you don't know, guys.
thank you guys for your support. We appreciate. Ngoja niwaambie. Wow.
Thank you so much, June. Hey, tuambie baby.
Ngoja tumalize amalize kugift babe to appreciate jamii. Wow, thank you June, thank you.
May God bless you and may you never lack, sweetheart. May God bless you abundantly. Thank you so much. I'm sure kama ungekuwa unaweza hata kutuma hizo hatmi zote ungekuwa umetuma. So this zimebaki kwa wale loyal fans wa team Auntie Mwakio unajiita Kimi. Please kindly malizeni tu hizo za hatmis. Thank you. Ehe.
So juzi anti tunaona tulikuwa tumekaa tu ghafla bin Vup tunaona Nyako ameshaingia Nigeria.
Akituambia mimi nimetoka TikTok Kenya, nimeingia Nigerian TikTok, I want to rebrand. Nyako ameshaenda zake yako huko, mara unamkuta kwa guest amekaa na watu wazito. Unajua manze, unajua hakuna, mimi sijaiona anti guest iko na watu wako na nguvu kama hiyo guest ya huyo king. Imagine level 40, 38, 39, 42, 40. Yani hakuna mtu mdogo ile time matajiri wamechili.
Yeah. Yeah.
Vile Auka aliona hivi mwanamke ameanza kupata opportunity. Guess what?
Yes.
Auka ameshajirudisha, ameshakuja hadi I think yeye ndo alikuja na historia ya inauguration. Eti anafanywa official TikTok queen. Si Auka alikuja hapa akakuja na hizi mastori zote.
Exactly. Yeah. The same same Auka. Guys, be blessed. The same same Auka, imagine ndo alikuja na history ya inauguration. Mimi sijuagi kuitamka. You know? Hebu itamke time.
Nini hiyo?
Hiyo
Inauguration, inauguration.
inoro. Ai, please.
Unanichora wewe na unajua sijui kizungu surely.
Thank you, my darlings. Alafu akaenda kujiita ati prince. Guys, hata nyinyi wenyewe tulikuwa tunawaambia, hata hiyo siku hiyo kitu ilinikwaza, na hata sio mimi Nyako, hiyo kitu ilinikwaza, nikauliza huyu Auka anajiita prince kama nani?
Eti Prince Auka.
Hata mimi I asked myself, huyu Auka anajiita prince kama nani? Na hata huyu Nyako ndo ameenda kumtafuta huyo Kende Queen wa, Kende King wake kamleta yeye mwenyewe. Huyo Kende King amekuwa huku, mbona Auka hakwenda? Anangojea kufishiwa, alafu yeye 'cause sasa yeye vile anaenda na collect mahali, anaanza kugift, anaenda kujitengenezea jina yake huko kwa Nigeria, anamwacha huyu hapa peke yake.
Wacha wachana hata Auka alikuwa amepotea, hata tulikuwa tumemsahau. Juzi juzi tu ametokelezea, aliona Nyako ako kwa King. Si nilikuwa hata nimesahau Auka ako bado kwa hii TikTok. Na alikuwa bado anakumbuka Auka. Hapa Auka si hata nimesahau, sijui nilikuwa ndani ametoka TikTok.
Mi hata I thought,
Kidogo kidogo namuona una suti kwa Nyako.
mi hata nilizani alienda nani? I thought alienda country yenye hawana TikTok.
Ndio nashangana kidogo kidogo namuona na suti ana dance huko Dombolo.
Sijai muona. Thank you Ayat. Thank you.
Ai,
Alafu sasa unaona mimi hata mimi kitu kusema ukweli hata mimi ilinibother sana. Mimi yani unaona mimi hapa mimi sio team Google, lakini napenda nikiona Nyako anafanya kuna hatua anapiga. Mimi nakuaga like wow, finally. Kama alikuja akatambia ah, mimi Chinedu mambo yake I was like wow, finally amefungua macho anaenda somewhere. Juzi amekuja zake tu akakuwa topic of the town, tuna talk about Nyako King, Nigeria ni wachawi, lakini alitupia content karibu wiki mbili. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Dakika 2 alikuwa na King Nyako, hata hizi jiuliza. Imagine nani aliingisha mguu yake Nyako akapoteza huyo King na 0 second. Imagine Auka. Walikuwa tu sawa until Auka akakuja na boxer yake ya kunuka mavi. King alivunjika, alikimbia hata aliacha vest. It's like Auka ako na bad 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 energy. Ama ni mimi tu ndo naonaga hizi vitu. Ah, mnakumbuka tokea
moto ana nyota, alafu ana topic ni boring.
Eti aliacha vest.
Unakumbuka for real, nani anakumbuka ile siku Auka akaja akaeka manyimbo zake, amevaa Kiislamu akirukaruka, amevaa Kiislamu akarukaruka, akaintroduce Prince Auka. Unajua huyo Prince, huyo Nigerian kiangoa, tuliamka hivi hayuko, haji tena kwa Nyako, haji ni Auka alifukuza yule mbaba.
Haya,
Unaweza kuta hata kuna kitu alienda kumwambia inbox. I swear, lakini mtu mwingine akiniambia niko na mental case, I swear na kublock.
Unasikia kuna kitu walikuwa wawili
Mtu mwingine tu aniambia hivi niko na mental case.
sasa nani amemwambia, amekwambia
Si Wanjiku ananiambia tu ndio maana Diana amesema niko na mental case.
tumblock kierere yake hiyo sipendi.
What did I do?
Sasa tunaongelelea kusauka, wewe unasema kuhusu, unajua some jokes ziko hazikaigi poa kwa watu wa kwako. Mbona sisi hatukurabu na hiyo hmm?
Auka ni opportunist, hajali yeye tu anaona vile anaweza benefit from whatever situation. Hiyo ndio kazi yake, how he can benefit from what situation. Na yes, ye hutumia Nyako sana kabisa. When she's down, hako around. Every time she's rising up, unaona Auka ametokezea ati anapatiana advice.
So mi huyo msee si genuine, ako very selfish, hiyo anajijali tu. So it's good he's been called out.
Yeah. Alafu unakumbuka
Ni vizuri na hopefully Nyako kidogo kidogo asimlete tena huko kwake.
why you remember? Yeah, wild, ngoja nikukumbushe scenario ingine. Unakumbuka kuna kipindi Nyako alikuwaga na gifta. Yaani unajua kila mtu TikTok alikuwaga gifta wa Nyako. Mpaka Nyako afunge live ndo wao gifta wajianguke huku by mistake waseme woi huku ni wapi? Ndo watume hata Kagalax.
Mm.
Kuna kipindi. Do you remember kuna siku Auka alifungua live tena anataja gifta wa Nyako ameandika na kwa karatasi. Eti Fanush kwanza ameanza wale haya. Yaani wale watu wana gift vitu I swear mimi simwekelelei.
Ai.
Akakuja eti na list ya gifta wa Nyako. I was like, what?
Afanyie nini nayo?
Ako tu na list eti anasoma gifta wa mpaka Nyako akamwambia, au ni gifta wangu unataja na umewajua aje? Eti niko na list.
Ah,
Imagine.
Kwani hujasikia Nyako amesema kuna gifters wawili alienda akawaambia eti msimgift Nyako, yeye anaendaga kwa waganga.
naona watu anasema hapo Gabi.
Eh, alitaja Gabi. Alimchukuaga Gabi pia. Unakumbuka alimtingi?
Nani? Na nyasiaya na nyasia nyashiaya na siaya na huyo si alikuwa gifta wa Nyako mwanamke. Sinasikia Uka alimchukua na kudate wakaanza kudate. Mpaka nasikia Uka akaenda kuwekwa kwa huyo mwanamke kwa SQ. Huyo anaitwa Nyasiaya.
Lakini guys, kusema ukweli, kwani gifters wanaweza tu chukuliwa hivyo bila wao kufikiria ati sitaki kuchukuliwa?
No, ngoja nikwambie why. Ngoja nikwambie wild. Unajua hao gifta wa kitambo ni wale watu walikuwa, unajua ni magifta yes, but walikuwa wanapenda attention. So unaona Auka alikuwa amewasoma. Mfano sasa kama anaona huyu Gabi, Auka anachukua namba zake anamfanya anaku. Unadhani mtu anakuibiaje wild gifter? Ni mfano mimi nakuja naona ule mtu anakugifti sana, naanza kumwambia hi darling, hi sweetie. Si unajua mtu anaanza taratibu taratibu mpaka hapo.
Oh my God.
Watu wengi ukuaga hivyo, wewe angalia comment. Watu wengi ukuaga hivyo.
Kama pautiepa.
Anajifanya anajuana na huyo gifter 10 years, najifanya na flat, alafu final napata attention ya hiyo gifter. Nikipata hiyo attention ya hiyo gifter, sio gifter anakuwa wangu. Wewe nadhani mtu anaiba aje kama mimi nakuja hapa kwa auntie naanza kuflirt na watu wake. Aki sweetie, hi. Aki long time, you are beautiful, I like your legs. Mpaka mtu anapata attention yake, alafu hivyo ndo mtu anabebwa juu juu. Na hivyo ndo gifter wengi wa Nyako walikuwa wanabebwa. Unaona kama mfano kama tuongelee tu kama Best TV. Best TV alikuwa ni mtu wa kupiga simu. Nyako kuna ile moment yako like fuck it, sitaki simu zako. Nani Best TV alikuwa anaenda kupigia nani? Chinedu. Nani alikuwa anapea Best TV attention?
Oh, yeah.
Chinedu. You unageti sasa? Wakakuwa close close close.
Ndio unavuta kioi.
Hivyo ndo igali guys, hivyo iko hivyo. Nyashia nyasiaya nyashiaya tena ni ngumu jameni. Si alikuwaga gifta wa Nyako. Mimi I remember akikuja alikuwa gifta wa Nyako, anapanda kona sauti very very beautiful voice. Akaambia Nyako vile anampenda nini nini. Kidogo kidogo sinashangaa ni mtu wa Uka. Auka akifungua live hata ongei mama watu amewekwa hapo nakwambia kama ameuliwa hostage. Amekaa hapo kwa guest 10 fucking hours.
Alafu gifters wa Nyako walikuwa wanaenda. Sorry babe. Gifters wa Nyako walikuwa wakienda sana kwa sababu yeye alikuwa maashi.
Ongea mama, ongea swali.
Hajui kuwabembeleza. So watu walitake advantage of that. Oh, unapeleka magifters mbio, wache sisi sasa tukuwe na low tone. And that is how she lost her gifters, by the way.
Yeah,
Yeah, just like that kabisa.
walikuwa wanapenda attention, kupembelezwa, kusifiwa. Unaona? But sasa ukiona Auka, tuseme ukweli, kwa hii mtandao ajai kuwa na content. Ni kudonyelea tu. Kudonyelea tu because ukiuliza Auka, jameni, nini unapeana kwa iko? Mara sijui akaenda kufungua TV. Mara sijui akafanya nini. Nothing as like Auka is just a boring guy mwenye akiona viewers iko wapi anakuja kudandia. Imagine mimi nilishangaa ako amepotea karibu sijui how many months. Out of nowhere namuona kwenye ako na dance dombolo. Dombolo na suti.
Amerudi. Acha nikwambie sasa, acha nikwambie chi. Unaona siku ingine Chemu, si Nyako alikuwa zake kwa shelter. Auka alikuwa nowhere to be seen, nowhere to be found, nowhere to be located. Nyako alikuwa zake kwa shelter anafungua live. Sisi tulikuwa tunafungua live, me I won't lie, tunamcheka. Like, who is this woman? Ali waste opportunities, tulikuwa tuna laugh. Auka alikuwa wapi? Alikuwa amevaa sudo kama main.
Anazunguka na sudo mpaka anajisahau. Anasalimia marafiki zake, anakuwa like shit, hawezi jua ni mimi, hii ni sudo. Alikuwa amejisahau like Nyako, acha Nyako atoke kwa shelter. Ile siku Nyako maskini anatuonesha nyumba yake na ameanza kuprogress kitu amenunua, si alikuwa ameleta vitu zake za kwanza. Do you know Auka alipanda, alifly huko kwa Nyako after Nyako amestruggle one good year kwa shehe. I'm telling you, wachawi hawatokangi
Wacha nikwambie yenye ilinichekesha ni hiyo mmesema ya suti. Hiyo ilinichokesha. Eti anacheza ndombolo.
Nilishtuka
Hiyo nilichoka mwenzenu, nilichoka.
imagine ashira ndombolo na nini, I swear. Mimi mwenyewe nilikaa nikajiuliza ametokelezea wapi huyu? Alikuwa wapi? You remember Cindy, those times Cindy alikuwa pia ana trend, akaenda kujaribu kutumia Cindy Malion Man Universe, akitaka kugain sijui watu waende wa subscribe.
eti wa subscribe
Alifika wapi naye?
where?
Nowhere.
Hakuna. Ameja haya Auka the same same Auka. Si hii mambo ya koti ilikuwaga Senken, si alibaga hiyo content kwa Senken, alifikisha wapi? Si ilimshinda? Ilimshinda hata kufika hata dakika 2. Hakuna kitu anaweza fanya, ni mtu wa kuibaga tu vitu za watu, kuiba kuiba, hiyo ni kazi yake.
Penye viewers sasa hii wako wanazunguka kwa Cindy. Hata unashangaa tu like hata ukisema ni nini nje amefanya hata kwa mtandao unaweza sema auka kuna kitu amefanya content hata unaweza enjoy, unaweza hata yake yenyewe yake yenye ameonyesha watu I can naweza fungua live na nifanye my own content at least nipate nothing, nada. Aki that Auka ni fake to be honest.
Yeah.
Alafu akaenda to make the matters worse, akaenda akajiita ati Prince.
Boring. Hebu chekesha.
Prince wa wapi? Wa wapi?
Eti Prince Auka. Na vile anakaa matako imestinya kama ngumi za mtoto, eti
Hey.
Hata kama ayauka ati
Prince.
Ndo asongele karibu huyo Kende King, cause kama amejiita Prince alafu anamtumia huyo huyo Nyako mwenyewe kumintroduce.
Prince.
Nyako amemsifia, oh this man, hey, is a gifter, you see his level, this person was one of my walikuwa wanaitwaje, committee member. Hey, kumbe wamuuzia mwenzako sera, wamuuzia sera.
Cabinet.
Auka bwana, wacha wizi.
Nakwambia na pua yake inang'aaga kaa side mirror. Ukimwangalia hivi unaona the other side. Yaani hata sitaki kuongea.
Alienda kufungwanga TV, siku ulikuwa na TV Auka. Alienda kufungwanga.
Hivi ya nani akaone? Nani akaone hiyo matumizi matakataka?
Alikuwa anaenda kulaunch TV Auka.
Oh, please.
Aki Auka jamani.
Alienda alisema ana launch TV after magazeti walisema wanataka ku launch. Yani asisikie content yako. Even ile mambo ya award si alisikiaga kwa nani? Anti clap darling clap.
Paka aka invite magovernors.
Hata ile nani ile mambo ya kupeana sijui TikTok ya ngoa sijui award of the year, year of the award, sio kitu alisikiaga kwa TikTok, akaenda akaibeba juujuu kama bendera ya Yugoslavia akafanya yake. Haukajuagi nini hata what to do, anasikia pita pita
Basi wacheni mimi niwaambie, unaona ile ya nani, ile ya naitwaje huyu ya mtandao varsity, alipoona ya kwanza imefanyika, wajua ya pili alikataa, akamwambia pia ienda kufanya yake.
mama.
Ai.
Mtandao varsity wakamwambia, wakumbuka wao ndo walikuwa jaji wa kwanza na kina Sialo kina nani.
Hai.
Eh.
Yeah, akaona iko successful because hiyo ya kwanza ilikuwa very successful, watu walitoa pesa, walikuwa mafadhili ni wengi. Mwenzako alipoitwa jaji wa pili alisema ah, ah, mimi naenda kufungua yangu pia mimi.
Ai, that man is so wicked.
Imagine I'm telling you.
Is wicked. Until that man is wicked, I'm telling you. Yani ni mbaya jamani. Ni mbaya sana. Yani sijaiona mwanaume ana behave hivyo. Yani kwanza, yani unaona, yani Nyako anatakiwa kujiulizaga maswali mengi sana. Yani bora hata acha tu aongee vile anaongea vibaya. Hao watu wamemfanya yani umama akakaka, yani walikuwa wanafanya umama mpaka yeye ndo anakaa mwenda wazimu na hao ndo wanamesi vibaya sana. Acha tu awatusi kabisa, hata amke tena kesho awatusi. They deserve it. Walimtumia wakamtumia wakafanya mama watu mpaka akaenda kwa shelter, alafu wote yeye na Chinedu walikula kona ingine anti. I swear kama Chinedu angekuwa anakimbia anti hivi tungemuokota Taiwan, Asia huko ndani katikati.
Edu mwenyewe alisema juzi amtambui Nyako. Nilimsikia na masikio yangu akiulizwa na Malisafi, si unajua huwa wanapanganga kwa behind the scene, alafu anamwambia nitakuja kukuuliza hili swali, anamwambia sawa.
Nakamuuliza wewe, nakuwa kuongelea juzi, akamuuliza wewe ni nani? Mimi sichenge mtu kama huyo hata siku moja. Mtu kama ameisha kubali ameisha. Wewe nikasema hiyo kiburi iko in another level, my friend.
We na vile wana nowadays wana forcing issues kucheza games huku. Hey, we nakwambia hata hey,
Thank you, Suzy.
hata imagine wakiongelea wanaweza dhani ni kama yani wanataka ni kama like wanachukua hiyo sympathy ni kama wamekosea, wanaenda kutufungua ma videos wa nini. Ah, nowadays sasa mtu akikuchamba unaenda kuweka ma videos, sio ni all, hey. Si kama unataka kuchamba mtu si uchambe mtu, unaenda kuweka video. Kama auka alienda kuweka akatengeneza video, unatengeneza video, si utumie mdomo basi. Hizo time za video zilipita, watu wanachambana bwana.
Yaani Chemu, hata saa hii.
Lakini sijui.
Oh, ongea Wild afu nitaongea next mama, ongea.
Okay, lakini sijui kwa nini si believe hii ya Chinedu. Sioni akienda kwa inbox ya mtu akisema, sijui kwa nini, lakini naona Auka anaweza fanya hivyo, lakini I was thinking
But kama ni Best TV, kama Best TV, wacha nikuambie nani well, kama Best TV alichukua, kama Best TV walienda wakuwa ma best friend, I think sasa hata si ma best friend ama juu walirudi Kenya.
Nani?
Kama Best China tuna Best TV, so walienda wakaungana wakakuwa ma best friend, walifanyaje na
Usiseme best friend, wacha nikwambie sasa. Eti Best vile time akikuwa gifta wa Nyako, eti alibaia mama ya Chinedu tanki ya maji. Unajua ile tanki kubwa ile ukijenga kama kwenu kuna shida ya maji, si unaekaga ile ama hata mnaekaga tu kama si unajua kama maji Nairobi ikwagi permanent.
Haki sema
Akaenda akamnunulia ile tanki na kwambia akaekea mama ya Chinedu. Ile time akikuwa gifta wa Nyakondo alienda kuwekeaga Chinedu hizo mavitu. Chinedu alishakula huyo mama, hata bado ni marafiki though, but kumkula nayo amemkula. Sasa imagine mpaka akaenda kuwekea mama yake tanki ya maji. Na ni nini ingine hatujui? Hey,
Nilimwona huko kwa si, niliona Base TV juzi huko kwa nani Chinedu.
hata mimi nilimuona usiku.
Idako text WhatsApp usomi wewe. Hebu njoo WhatsApp.
Hata mimi nilimuona usiku siku ingine hapo.
Nani?
Si ndio Wild Best TV. Auntie anaongelesha Idako Queen. Anakwambia si hata hiyo siku usiku hata mimi nilimuona.
Okay.
Ndo kalikuwa tu kamefungua live Best TV yako huko wa kwanza kama mavi ya asubuhi. Nilimuona.
Base TV yako digmatized vizuri proper, ile proper kabisa na Kolo. Si alikuwa Kenya juzi?
Ako Kenya, hayuko Kenya juzi. Best TV ako Kenya sasa ni mwaka wa pili Wild.
Oh, bado yuko hapa.
Unaongea nini? Ako Kenya mwaka wa pili. Ako Kenya anzia last year.
Ni kama hata amekaa Kenya.
Hey, guy, si mimi ndo nakwambia.
Kwani ni shosho baby? Ni shosho baby.
Ai,
Eh?
Ni shosho baby.
Best TV
Base TV ni Shosh Baby.
Mimi nauliza mbona amerudi Kenya, like ameshazeeka ama?
Alirili anti, ngoja niwaambie sasa kitu amjui, ngoja niwaambie Chemo, alafu ndio usikie. Alikuja Kenya akaanzisha biashara yake ya vitunguu, akaa ni ule mtu anauza vitunguu jumla, not hawa wa mia mia hapa no, gunia, gari nini, anauza, analeta vitunguu Tanzania, analeta Kenya, anauza. So hiyo biashara unajua tu ukifika Kenya huwezi rukaruka ujifanye wewe ndo mjuaji. Si unajua masoko zina wenyewe. Hiyo biashara I think ilim F up vibaya sana. Alikuwa ametumia pesa mingi kuinvest. Saa hii wholesale. Saa hii nasikia yuauza sungura. Mimi hata nimechoka kichwa.
Ai, jamani.
Best TV hawezi tuma hata adults nowadays. Vitu for adults.
Na kama ako Kenya, alikuwa anapeleka wapi Kolo? Nilisikia anakisema anapeleka Kolo Australia. Alikuwa mpeleke yeye abaki huko.
Aya, wacha niwaambie kitu.
See, of course ni citizen.
Sijuzi ni Citizen, wacha niwaambie. Sijuzi sasa walikuwa naulizwa nani alikuwa nauliza, sijui ni Muli, usijui ilikuwa Muli maana utapeleka mtaenda Australia, mtaenda kuishi Australia na Kolo. Akasema hapana, si tutakuwa tunaenda tu kuvisit na tunarudi.
So I don't think anaweza, sidhani kama maybe ni kuvisit tu ni
Oh, so wanaenda kuvisit wanarudi pamoja.
yeah, waizi si ya kuishi. So I was like, kwani aishi huko tena? Maybe alihamia Kenya kabisa kabisa, hatarudi tena huko.
Ah.
Juu walisema watakuwa naenda na Kolo kuvisit Australia na wanarudi.
Wanaenda tu vacation, yeye aishi tena huku.
Vacation, vacation, sorry, vacation.
Kina nani tasa wakakula hizo mboga za kienyeji. Jamani, wacheni niwaambie wenye ambao mnaletwaga mboga na hao watu kwa Afrika. Koma, kama uko na rafiki Mkisii usikule hizo mboga. Koma.
Wakisi wamefikiwa.
Hey. We, hati ametoka Afrika, hati anakuletea zawadi, ama eti oh, mamangu alitumana mboga kwa so and so zimenifikia. Hey. Nakwambia ndo sahi.
Run for your life.
Eh?
Run for your life.
Run for your life. I'm telling you. So hiyo yake anajifanya
Mtarogwa mpaka mtembee mkishika nani ukuta.
Huyu ni Joffrey.
Mm.
unaona heri, wacha nikwambie heri saizi ndo nimekuja kujua nanio JB hawako na huyo bwana, so ndo unajua hakuna bibi mwenye ambaye ataka kwa live.
Oh my God.
Hebu angalieni ile time amekaa kwa live, kama the husband is working, amekuja amechoka jioni. Sisi tunajua kuna mabibi za wazungu hapa, they don't like, wao hata wakujagi live, utawakuta tu hapo chini, lakini yeye ako na muda wa kukuja live. Anakuja live, anakaa mpaka saa 11 asubuhi ya kwao, wakati huku kwetu ni saa 1 asubuhi. Eh? Unashindwa hata huyu bwana anapewa conjugal rights angapi? Kwani azukwi? Hana matamanio, hana nyestege.
Hana. Ukiangalia mwanamke mwenyewe huyu unaweza kwenda
Nyistege aliachia Okari.
huyu mwanamke anaweza kwenda kukupa hivi hedi ya kugonge mboro ivunjike. We,
Oh my God. Oh. We, na ni kweli.
Joffrey alisema ati vile alitiwa nini, alitiwa inaitangwa aje hii ya malele, dildo ya ati vile alitiwa dildo na Okari, ati alikuwa analia kama paka mzee, ati mie nye hii nipe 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 nikam.
kile bakisi iko huko. Mimi I give up. Okay, huko.
Ana sasa hata yajidharau sana akikuja kujua.
Joffrey ndio alisema, sio mimi guys, I'm imitating Joffrey.
Yaani hata saizi ana regret.
Nasikia nani amefukuzwa tena huko Amerika. Okari amefukuzwa kwa nani na Steve Nice.
Ah, na nani, hebu kuna udako ingine imekuja some one hour ago, mniambie. Ati ni yako ameblock Lady Jacqueline tena.
Oh, nimesoma comment kaa hiyo.
Eh,
Yeah, walisema watablokiana.
Why?
Hebu angalia hapo kwa data collector, nimeona ameziweka mpaka part 5.
Oh, let's go. Let's go.
tafadhali.
But wako na official match on December.
Data collector 1, 2 or which one?
Wako na nini on December 25th.
Data collector backup 1.
Keep tapping, keep tapping, keep tapping guys, inacheza na live goal.
Oh, sorry, nina unasema.
Keep tapping while like wanaenda elevate our Zuma please afike hata 1K.
Yes, aki oye live goal imeduma.
Keep tapping.
Hebu niombee live goal time. Hebu ni mute.
Sina nakuombea babe, ndo napambana. Like ati unanifanyaga yake niombe live goal time.
Jamani, pambana, sumuite Mike akuja mtupie bebi wake Lion atoke 700 ya Rabi.
Ati Triza ni pregnant.
Itoke 700?
Mumeona hii? Triza pregnant.
Nasema uniitie Kanairo. Pia kutumie Lion huku kwangu utoke 700. Triza yupi? Ah, Wakarabu, mimi sipendi hizo story za hao watu by the way.
Triza yule
Hazijai ni bamba.
Ah, okay guys, jamani tucheze na live goal.
Ati Beatrice alikuwa attacked by goons.
Wild ilikuwa tunaenda tu kwa Nyako si unaweza tufanyaga tu run man.
Tulikuwa tuna Nyako umeenda kutafuta kwengine. Arabistura.
Ni
Concentrate, madam girl.
si hizi video ziko njiani kabla sijafika hapo.
Wild, uko na mambo mengi baby girl.
I know, right?
Nakwambia mpaka kichwa kinaniuma.
Sorry, oh.
It's okay mama.
Haya, sasa si unaona nimefika, nilikuwa on the way bwana.
Sorry, baby.
Thank you sweetie.
Hiyo ni part one.
Thank
Ndo imeanza.
One, yeah.
Okay, let's go.
We are sorry. We are sorry Wild.
Kabla hujaanza, hebu time ongea.
So we must maintain order and respect.
Wait kwanza, baby girl.
Well, Wild, we are sorry.
Time kwa mada, toa taarifa.
We are sorry. Taarifa gani tena ngwana pe? Oh guys, please power tap, power tap, power tap. Hat me the host kama huja hat me the host, please elevate our host. That our guest elevate our Zuma. Shit, he could smoke. It's very bad for my health lately. Unaona guys,
Time is so good at hii vitu ya nini kutangaza.
si ndo natangaza mimi ndo nimekuwa kazi. Guys, mnaona kushika simu manzi sio rahisi. Mnaona pale Wild anatushikia simu, mnaona vile anateseka, ana shake shake, anatupeleka everywhere. Manzi, elevate Wild please. Elevate our Zuma bwana jameni. Mbona women of substance? Ama ni substances wa usiku ni wa substances. Vile tu mnaona, please to elevate tafadhali. Wild endelea please guys, chezeni na live goal please. We begging.
Thank you Time. Haya.
Endelea Wild.
Hapa Nyako lectures Lady J, she tells Lady J to control her comment section not to abuse. Okay.
Mwangalie vile Lady Jacqueline anakaa kama anazuma.
We must maintain order and respect.
Hii ni ya jana.
Mimi sijakuja kupigana na wewe.
See hii 2 hours ago.
Hii ni ya leo namesake, na wewe acha kutuconfuse. Kwani Lady Jacqueline haogi? Wataka kusema Lady Jacqueline haogi ama?
Leo alikuwa amevaa pink. Leo alikuwa amevaa pink. Si hiyo.
Ah, hiyo ni leo.
Si anabadilisha nguo.
Hiyo ni leo.
Kwani mtu anavaga nguo moja mpaka jioni jamani? Nani namesake?
Okay, sawa basi.
Ati unataka kusema Lady Jacqueline
Ni hivyo basi.
Unataka kusema Lady Jacqueline haogi ama?
haogi?
Kwa sababu saa hizi yuko akicheza na kina Githaiga, ndio maana nasema.
Si ndio?
No.
Wataka Lady Jacqueline abaki na nguo moja atukanwe hapa. Wafikiri mchezo hujui. Wataka ambiwe haogi na wajua siku hizi anashindaga kwa TV kutoka asubuhi mpaka jioni.
So what is your suggestion?
Hey, twende nalo babe.
Ako mboka ile mbaya mbovu, lakini inajipa mboka, naona she's doing well. Hata nafikiri amefika sijui league A what.
So we must maintain order and respect. Mimi sijakuja hapa kupigana na wewe.
Yo, the way Lady J is looking.
Ukiona sisi unacheka nini?
I demand the same respect my people are giving you.
Wild wewe.
Otherwise, kila mtu aende njia yake. TikTok is big.
But people need to leave comment section alone. You can't control the comment section.
So what is your suggestion?
Mute.
Right. I don't know if you'd be willing to listen to.
Imagine, hebu mute. Unaona mimi? Mimi hata niende kwa comment section ya watu niambiwe nianze kutukanwa. I don't even concentrate.
You're not
Hata sinanga habari. Mi hata mshaisikia ati zima comment section.
exactly.
Ati oh, nipe umoderator because I want to block someone. Mimi mwenyewe nimejua nimeenda kwa comment, nimeenda kwa platform ya watu na sitaenda kupeleka rules zangu. Mi najua, wacheni niwaambie shida ya Nyako moja ni hii. Nyako, the moment utaanza kumshinda kwa kitu, hawezi kukubali kukuwa na wewe tena. Imagine Nyako, kuna kitu nitakwambia, ungeendelea kucheza hivi vinaombewa ama na mtu yote yule. Imagine mwingine ataamka leo ataamua kutumia lion, mwingine ataamua kutumia swan, na si eti kila siku kutakuwa kuzuri. Sometimes unapata, sometimes unashuka. Mimi nilijua hizi gift ombewa anapata kucheza kwa Nyako zitaleta issue. Nyako watakagi kushindwa na mtu. Alifanyaga kwa chali mwingine, akawa yomdharau akimwambia mi sipendi kucheza na watu wenye viewers wawili.
Na akawa yuwateta throughout. Jamaa akatumiwa well, akaanza kutumiwa swan. What did Nyako said? Nilijua nikiongea hivyo enemies wangu wataenda hapo. Na you know what? Akadelete, akatoka kwa hiyo game. So that is very wrong to you, Nyako. Nyako, ukiona mwenzako amepata, we hujatoka bure. Hiyo kidogo umepata, shukuru Mwenyezi Mungu. Haba na haba hujaza kibaba. The moment utapunguza, hata we Nyako, unajua Nyako hawezi cheza na mimi. Kwa mfano nimwambie sasa tucheze na yeye. Unajua reason yake atakwambia ni mimi siwezi cheza na Mwakio. Reason anaona Mwakio atapata kunishinda. Mimi unajua nishamsoma Nyako vizuri sana. Na nilijua hii kucheza na Lady Jacqueline watakosania hapa kwa njia. Lady Jacqueline hapa hivi kwa hii shughuli hapa ana makosa apart from ile kwenda kumkosea Karembo, hiyo ni story yao nyingine. But hapa kwa game walikuwa wanaenda vizuri. Hata sometimes nilikuwa na keti na waenjoy, naona vile wanacheza, nacheka, nafurahia nini 1 2 3. But now the problem with Nyako, hutakaga yeye apatiwe peke yake, and that's so wrong. Ukiona umeshindwa, hata kama umeshindwa na 2000 1000, madamu hujatoka bure, si eti hizo gift zinatoka kwako zinaingia kwake. Cheza, because now what you're looking is coins. Yani jua kudiriki kukula tamu. Ukijua kudiriki kula tamu, manze utaishi poa katika hii TikTok. Ile kidogo unapata na utosheke. Hebu tuulize sisi. Lakini kama hautatosheka kudiriki kula tamu, utakuwa always grumpy. Grumpy, grumpy. Utaenda tena uanze kukaa peke yako kwa platform, useme mambo ya game siyataki. So niko radhi ucheze game ama ubaki peke yako. It is up to you. Utaangalia za game huwa unapataga coins ngapi na za without kucheza game ni ngapi, uangalie ni which suits you, ukae. Because naona umekataa kabisa kumingle na watu. That's my point guys. Na nilikuwa nimesema nitakuja kuisema. That's my point.
Yeah, she needs to stop taking things so unajua yeye anakuwa offended akiona ameluza na hizi feelings zote probably za hakuna mtu ananipenda nini nini. She starts feeling that way, so anakuwa frustrated. But vile tu ulisema, just take it one day at a time. Anything you get today, ushukuru, kesho ushukuru, and you'll be less stressed and less tension kwa maisha yako. But I don't know when she would ever learn that.
Aya, hata mi na agree na Achil manzi Achil walikuwa wako sawa sana sana na Lady sana. Achil aki Achil tu kidogo
Na unajua when you play with certain people una attract kama vile, why do you think Mwiti is just stuck with Pudi most of the time? Because there's certain people you play with inaleta gifter.
ana attract, yeah.
So wange stick together, it's a good match. Vile wana sijui hata niliona wakifanya dares and stuff like that, but I don't know what's going on na Nyako hana, sijui vision yake iko aje. She takes things too personally, yani anakuwa inamhit sana, like what? But wanasema hii haikuwa juu ya gifters ama ilikuwa nini? Because how can, okay, you're playing with Lady J, why are you worried about her comment section? You can't even see her comment section in the first place.
Anaonaga anakuwaga na simu mbili, hata mtu akimgift anaangaliaga.
Oh.
Yeah, she have two phone. Ukimwangalia hata ukienda kwa game yake akicheza game, unajua mimi hajani block. So nataka kuona saa ingine. Ukimwona anacheza game zake hapo, utaona ako na simu mbili, anaangaliaga nani, anamgift, anaangaliaga we, hey, he always zoom, very busy zooming. Anamwangaliaga, imagine. I think like
Alafu huyu anasema she hosts your enemies. What does that have to do with Lady J? See, they have two different life. Nini, maisha yao ni different. Kwani sasa Lady J ataanza kukagua like, oh, this is Nyako's enemy, I can't host you like that. That doesn't make sense. Come on. Si ndio?
mimi naona tu, yeah, uko right kabisa Wild, lakini mi naona if Nyako kama ulikuwa unaona unafanya vizuri na Lady J, it's high time feelings zingine uachane nazo because it sound childish.
Ama
Eti block mtu because labda enemy wako ameenda akasema kitu huko. That does not go. I don't, umepitia storm nyingi sana. I don't think kitu kama hiyo kwa nini inakutrigger vitu ndogo ndogo kama hizo. Labda mtu amesema huyu shosho afanye dare, umeshakasirika. You have to understand the mindset of business.
Huwezi enda tu nywee, hakuna. Na ukikuwa na haters na nini, manzi, endelea wild, shachoka. Shachoka.
Lakini unaona vile Lady J anakaa kama like a 4-year-old child, unamwambia kwa nini umeshika hiyo nini?
So we must maintain order and respect. Mimi sijakuja hapa kupigana na wewe.
Eh.
I demand the same respect my people are giving you. Otherwise, kila mtu aende njia yake. TikTok is big. So what is your suggestion?
Ay.
Right. I don't know whether you'll be willing to listen to my suggestion.
Yeah, I'm listening.
Okay. Number one, for the sake of your peace, please do not zoom my live. It's not right. You sitting there with a gadget looking at my comment section.
You zoom my live. Why should I zoom your live?
I don't do that.
You do, baby girl. You cannot watch yourself at the same time uko live.
Ay.
It doesn't work that way. And I zoom every player here to see the mood of that person's community. And your community is very toxic. Very. You can zoom me na uangalie watu 1000 kama kuna mtu anakutusi. You can zoom my life.
I don't have a gadget to zoom your live.
You had a life, you had a gadget today. And you carried it everywhere when you were running.
Yeah, my daughter was using. My daughter was
Sahi hauna gadget.
Yeah, anaitumia.
Wow.
Yeah. Hapa Kenya hatuna pesa kama like that. We are poor. We are peasants.
Ay.
So you don't want peace.
No, there's nothing I don't want. I want this, Nyako. But the thing is, the first thing, kabla sijaongea na timu yangu, nitaongelesha saizi. The first thing ni stop zooming. Hiyo ni number one. Wewe ndio unajipatia stress ya bure.
No. I stop zooming.
Unajipatia stress.
Okay, guys, so okay, yeah, the comments were lethal, as you guys munasema. So, like, what is Lady J supposed to do? Mute her comment section or in the middle of playing, awaambie, can you stop commenting negative? Like, I don't see why Lady J is being blamed. Hata kama, I mean, you're playing with the opponent. That's your opponent. I feel like Ali overreact. Mute the person and you're focusing on a 4-minute game. It's only a 4-minute game. You're not going to be nini. Mi sioni ka alikosea because she can't control her comment section. Na hiyo time it's different if you're doing a different live, but live ya game uko busy ukisema times two, one rose, two more roses, nini nini, vitu kaa hizo. Ai.
Hapo Nyako akona nini? Akona shida. Kuzuezi niambia unaangalia watu wa the other side comments, jua ukiwaona wamecomment ndo utafanya nini? Suko hapo unacheza, si ucheze. Concentrate on the game, not the comments. Unajua hata asubuhi anianza tu the same same thing. Oh, you are late.
Mara you are late. Why are you late? Nitakublock. Nitakufanya. Hivyo ndio anianza. Mpaka unashindwa. Yaani mtu hawezi fanya kitu ingine ni kukuja tu acheze na wewe tu.
So munaniambia uko kwa side ya Nyako wana mutingi negative comments towards Lady J, ndio comment section hapa inatuambia. Yeah, they'll be back together. It happens all the time. No guys, najua comments zilikuwa negative, but what was Lady J supposed to do? Like close the comments ama? But you know Lady J low-key, you enjoy hizi comments kama hizo anyway. Lin always okay. Anyway, wacha tumalize tusikize venye kulienda. Ni parts nyingi sana.
Unajipatia stress, unakasirika,
Can you talk to your community? Can you? Yes or no?
Yeah, of course I'm gonna talk to them now.
Talk to them. But zooming, mimi niko na gadgets. Sawa? And the third one is charging.
Oh, okay. All right. So guys, so this is the thing. We're going to have new rules because clearly there are some of you who are very naughty.
Ati noti.
You are abusing Nyako and she doesn't like it. So if you don't mind, just reduce your kiherehere matusi. Let us work together in harmony. Naomi hapana, Naomi hapana. Matusi hivyo no. Sorry. Okay? And let us just focus on content. Tunacharazana saa zile, tunacharazana na coins, guys. That's how it works. Yeah? That's how it works. Kucharazana ni kwa coins, guys. Sawa? Let us charazana kwa coins. Alafu sasa she won't need to zoom. Because hii story ya kuzoom pia si haileti shangwe. Yeah. Because mimi I don't need to, once in a while ndio ananini namwambia, oh, wacha niangalie comment section anasema.
Watu wanasema but Lady J aliambia Nyako amtusi ndio apate gifts. So hii ilikuwa tu story ya jaba au vile Nyako amereact?
Once in a while I don't do it. It's something I don't see the need of doing. Unless tunacheza ile game intense yenye unaangalia coins inaenda aje. Wameka nini? Wameka hiyo cloud. Yeah. But all in all, guys, we need to be able to play in harmony.
Oh, so they're acting is an act.
But yeah.
Lady J, as a matter of fact, your community is shouting, nyota iliisha, wivu, ha.
Yeah.
How many coins have you garnered so far with your successful peasants? 76,000 coins. We are, na wivu yetu, watu wangu, we are at 118,000 coins.
Ati with your successful person.
Na tuko na wivu. See my life. And we are very jealous.
To do with Uganga. I don't think it was that serious. Like, Nyako has been talking about Uganga for how long? Let's just be real, guys. She's talked about Uganga for years. Just one single comment about Uganga. And she's so triggered. What's going on, surely? Hebu nimtafute nimuulize kama ako kwa period. Maybe tunaweza nini? Tunaweza mpatia nini? Lakini ubaya ame switch off nini?
Aki watu wa TikTok.
Oh, ame switch off co-host.
See they can act.
Imagine hata huwezi maad. Hmm? Ame switch off co-host. You can't even add them, imagine. Sasa nyinyi mnasema nimwache na nitacheza na nani? Hebu mkome. Nitacheza na nani?
wa kucheza naye guys. Mtafuteni mtu guys. Na mimi JK find mali safi. Hey, Masafi mbona matusi zingine zenye sipendi guys. Masafi can be so rude. King Master ni kama kuna guest. Yeah. Hao watu wote wako na maguests. Hey, si hiyo ndio venye game imeisha. Comment section, behave guys. Huh? Comment section si behave. Hebu tuwe na meeting. Zimba. Ya Zimba ingekuwa poa lakini ninampata wapi? Yako live. Zimba ako live guys. Ama mtu aturushie tu live tufunge live. Kwa nimesikia akisema niko na 70 sijui what. Yeah. Mtu atupatie ka lion alafu tufunge hii kitu. Tu sasa tucheze tu relax tubonge. Wacha nipandishe watu waniambie. Ana Benta, yes Ana Benta. Ana. Nitafute Ana. Hi African Lioness.
Lady J, hi.
Hi.
Glad to be on your live.
Thank you.
You are so learned, you are so patient, but don't allow such a disrespect. That is so wrong. Whether she's the president, whether she's the queen, whether she's what, there is that something that we call being humble. You can't call people peasants. That's very wrong. It's so wrong. Lady J, be you, be you, do you. Yeah, let people respect you. Respect is a two-way traffic. You don't respect somebody who doesn't respect you.
But then, so let me ask you something. Why does she not say?
Yes.
Because I know she's probably listening because she's zooming us all the time. Why does she not realize that the reason someone will abuse her here is because of those matusi zenye anatusi nayo?
Ah, yeah, exactly.
What?
She's abusing your people, calling your people peasants.
Yeah, but she's even abusing my gifters.
She's abusing you.
Gifters wanatusiwa, imagine. Hmm?
She's also abusing you. You know, kuna mchezo ile mnaweza enda ni jokes, yes, but she's going too far. That's so wrong.
Yeah, atafanya watu wasigift.
Don't accept that.
But there is a day I sat here and people were literally scared of gifting.
Yeah.
Totally scared of gifting.
You have your people. Let your people support you with any other person. It's not a must. Ha, I'll drop. Thank you.
Okay, thank you, African Lioness. Thank you.
You're most welcome.
Yeah. But guys, aki hakuna kitu nimemkosea Nyako. Hakuna, that was unnecessary. Nyako, that was unnecessary. That was totally unnecessary. Yeah, chukua, ingia live nikanyage. Na kungoja, ingia live Nyako Neko. Ingia live nikucharaze, ala. Ati wewe ndio utanicharaza tangu lini? Kom.
Tafuta Mganda, tafuta Uganda. Kama Nyako ana disrespect your gifters, utaenda kucheza na Nyako na gifters wako hawatakugift kwa sababu yeye anakosea gifters wako heshima. Nakumbuka Nyako anakuwaga na wivu, hapendangi yeye akishindwa. Yeye anapenda akishinda all the time. Ukimshinda mnakuwa adui, hata atakufungulia live akutukane. Saizi ninajua anasema unapata hizo hizo coins zote kwa sababu yake, kama si yeye haungezipata. Look for somebody else to play with. Nyako asikuharibie gifters. Yeye ni mtu mwenye ameharibu gifters wake wote, amewamaliza.
Si Chocolate City ni Tabasamu.
Gifters wake wawili walimtoroka kwa sababu ya mdomo na wivu. Sasa anataka kukuwekelea wewe, ndio wewe sasa ukosane na gifters. No, sisi hatutakubali. Look for somebody else mwenye ako na heshima, mwenye akishindwa ameshindwa, hakuna kutusi gifters wa mwingine. Hata heri uende ucheze na Mwiti mara mia. Mwiti sijawahi sikia ametukana gifter ya mtu yoyote, but Nyako ni wivu wako nayo. Sasa we niambie, queen anataka kujiweka kama queen nini? Kama si wivu anakusikilia wewe ni queen, kwa nini anataka kujiweka queen? Ni kama wewe useme unataka kukuwa president. Sisi hatutaki president, sisi tunataka queen.
Oh, yeah. Chocolate City amepotea.
Nimemwona akifly here lakini simuoni kwa live.
No, angalia mtu mwenye anataka, angalia mtu anataka position yako as a queen, ndio ujue huyo mtu ako na wivu kiasi gani.
Amefanya akaenda. Oh, alisema watu wakuje walie hapa. Oh, ndio sababu watu wanasema hatulii. Kai.
Hakuna mtu atalia. Yeye anaonanga ni kama si yeye, wewe haungekuwa pale, haungefika pale umefika.
Ala. Ona, watu wanasema hatulii.
Anaonanga kama si yeye haungepata hizo gift.
Lakini Nyako, what's wrong with you jamani? What's the problem?
Ni wivu, ni wivu. Huyo mama anakuanga na wivu, wivu Pro Max. Na mi nashangaa, wacha tu nisiongee, ninyamaze tu. Lakini look for somebody else. Hata ili ucheze na huyo Mwiti mwenye anachukia. Mwiti sijawahi sikia akitukana gifta ya mtu. Hata heri ucheze na Merilinda mara mia. Merilinda sijawahi sikia ametukana gifta wa mtu. Lakini unacheza na mtu mwenye anakutukania gifta. Anakutukania gifta za
Amesema tulie tufunge live. Amesema tulie tufunge live yake.
Sasa hebu niambie sasa hiyo ni wivu aina gani ako nayo?
Okay, let me talk.
Na maana hakuna kitu nimekosea.
Hapendi kuona mtu akisucceed, anapenda tu yeye mwenyewe akisucceed peke yake.
Jesus.
Mimi sijapenda tabia zake.
Like, what have I done? Guys, I don't understand. So then maybe nasema, ai, what have I done? What exactly have I done wrong, surely? One person amesema,
Gifters. Your gifters are the problem. Your gifters ndio wanampatia sleepless night. Your gifters ndio wanamfanya hana amani. It is your gifters, queen. Wao umerudi Kenya, umejenga, uko na boma yako, unaishi maisha mazuri.
do you know tafadhali what these people do? Leo pekee ndio hiyo lion ime miss. These people give me lions every day. And I know that Nyako has received many lions, but she's not receiving enough these days. I feel because amesema ile story ya lion, akisema yule mtu amtumie lion hakutuma. Nyako aki, that is not nice. That is not, no, guys. Google, wacha tu tuseme ukweli. Google, just the truth, man.
Myra, you're right. She does.
Hata nyinyi mnaweza tusaidia.
She pretends to a lot.
You know? Hata nyinyi Google mnaweza tusaidia.
Jackie, Jackie, Jackie,
Because naona wanasema, yeah.
Jacqueline, can I talk?
Yeah.
Okay, please Jackie, mi nitasema tu neno moja. Unakuwaga humble sana, uko humble na tunakuheshimu kwa sababu ya humbleness wako. Kitu ufanye nitaongezea tu nikisema tafuta mtu mwenye anakuheshimu venye sisi tunakuheshimu tu, tunakupenda na hatutaki mtu akukosee heshima.
Yeah, Valerie, yeah.
Bas, that is it. Sina maneno mingi but nimesikia vibaya sana sana tu, nimesikia vibaya sana.
Surely, what have I done wrong? Yaani mimi hata hakuna makosa nimetenda, hakuna makosa.
It is not good. It is not good at all at all. That is it.
I swear to God, this time hakuna kitu nimefanya wrong.
Not good at all.
I swear to God, guys.
Na chenye niko nakwambia kwa hii dunia Mungu ndiye anapangia kila mtu na maisha yake. Mtu asikuwe ati yeye ni oxygen yako, ati bila yeye hauwezi pumua.
Yeah.
She's not your oxygen at all at all. See?
Thank you.
So we angalia mtu mwenye unaweza kaa naye na kurespect. Bas, khalas. Yeah.
Thank you, thank you. Nimejaribu ku-up watu ni kama ifanyi. Nime-up Paulina, it has not worked. Night nurse pia najaribu kum-up simuoni. Wapi night nurse? You know. Okaro, maybe utumie
Acha nishuke wa up. Acha nishuke wa up, lakini queen, tafuta mtu mwingine ucheze na yeye. Don't accept somebody to disrespect your gifters na to disrespect you. That's it. Na nimeshuka.
Guys, okay, thank you so much. Guys, when you are zooming your opponent, you zoom because of the coins. Waelewa? Because you want to see how fast they are going with their coins. You know, how you
Aya, nyi watu mnasema ati waliagana watusiane, kwani Nyako alikuja baadaye akasema tulikuwa tumeagana tusiane? Alisema hivyo, akaonyesha message.
can compete against them with the coins. That, mimi nikizoom mtu naangalianga tu coins. Nikicheza na mtu nataka kuona anaenda aje. Sana sana wakiweka ile cloud yenye sasa huwezi ona wako na coins ngapi. Waelewa? Sasa so to inform your people that oh, wako hapa, that's when you zoom them. Lakini you don't zoom them to watch the comments.
Oh, screenshot.
You cannot control somebody's life like that. Nyako, you can't.
Nimeelewa Alquer.
You cannot control my life like that. That is wrong.
Mimi hii platform inatumika hata na TikTok High Court. Unajua TikTok High Court hata matusi hatumii utingi. Hata matusi. So that's why I find it really hard muting matusi. I'm already used to letting people express themselves. You know, I'm already used to that. So when you are there, like literally insisting that I have to mute anyone mwenye anakuaddress, ati hakuna mtu ananitusi kwako.
Wow, Lady J can act, eh?
That doesn't seem fair. Afadhali watu wanitusi kwako, imagine. Afadhali watu wanitusi kwako than you controlling what people are saying on my comment section. Waambie hao makungu wanitusi ukiwa live. I don't mind it, imagine. Mimi matusi waba zini move hivyo. They don't move me like that. Hebu mchukue mic, hebu muongee one minute. Ah, Jamani, I don't know what to say, man. I don't know what to say. Guys, I don't know what to say. Oh, nimeflip. Guys, talk. Mimi sina la kusema. Nimejaribu kuleta night nurse juu, siwezi mpata. Ama network imeenda.
Queen.
Uko uko uko.
Tuko.
Okay, night nurse nimejaribu kum up. At least she may have something to say. I've tried upping Paulina Paula, ameshindwa kuingia.
Huyo amecomment.
Yeah, sijui kwa nini.
Yeah. Ni kama
Amecomment.
Wacha ni muinvite na
no, invite night nurse. Ukiweza mpata night nurse.
muinvite.
Amefungua.
Yani nimemuinvite.
Amefungua. Oh, thank you. Thank you so much. One minute. Kolo, what's happening?
Ai jamani, heshima muhimu. Respect is paramount.
Yeah, mi naweza sema tu Nyako pia upande wake ana makosa since morning. Leo amezidi ku disrespect our gifters, ingawaje ni game tu ya kawaida, lakini ku disrespect gifters, kuwatusi, hiyo ni makosa, ni makosa.
Ili waende, that is wrong.
Na si eti Queen comment section yake haikutusi, wanakutusingi. Tunaenda huko pia, si tuko na masimu mbili mbili tunapitia, but Queen hajali hizo vitu, yeye ako hapa kwa comment section.
Mimi I don't mind matusi, guys, I swear to God. Naenda kukuambia 100%.
Yeah, it's not fair kabisa.
Mimi Lady J, it does not move me. Ati matusi za comment section. Yeah, Bluetooth, I think there is something more to it. There's something more to it. There's definitely something more because tangu lini Nyako kujali ati mtu amesema ati anaenda kwa mganga when the uganga is something that she's talked about for so long. For so long. Mimi nilikuwa nakaa kwa Facebook. The minute I was told about her on Facebook by my moderator, nilikuwa namsikiza hizo stori za uganga, alikuwa amependa sana. Sijui venye mganga amemfanyia nini mpaka huko chini, mganga amefanya nini mfanya. So she does not care about uganga. Hiyo story ya uganga, Nyako does not care about it. She does not. So issue iko wapi? Kwa sababu kama mimi nimemkosea, then yeah.
Lady J, can I speak?
Yes, go on, night nurse.
Aki nimetamani kukuja hapa juu, final umeni up. Lady J, let me tell you one thing.
Pole sana, pole dear, pole.
I won't talk about Nyako's attitude. That's her attitude. But let me tell you something, Lady J.
Yeah.
Look for Nigerians, Ghanaians, or Uganda. Look for them and play with them. Believe me, you are going to get gifters. I usually gift Marylinda when she plays. Have you ever seen Marylinda playing a Kenyan person?
No, she never does. Yeah.
Marylinda doesn't play. Marylinda plays Nigerians. And let me tell you, that lady has prospered. Let me give an example. There's a time she was playing out of nowhere. Na hiyo maneno mingi ya kutukana gifters. They don't do that, Nigerians. Nigerians wanatukanana wenyewe kwa wenyewe and that's it.
J unmute. Lady J unmute.
Okay, so
Yeah, they are telling you what, go play with Nigerians. You're going to get gifters.
guys, I will.
Believe me.
I'll play with them. I will.
Trust me. Live. Wachana Kenyans wako na vituko, wako na how can I say, wako na sio kierere, wako na nini chuki pia sasa.
Ya tafuta Mgana, tafuta Uganda.
Angalia. Guys, hii ni pesa imenipita. Hii ni pesa imenipita hii wiki tu. Si hata wewe utakuwa crazy. Look at this. 7.8 million views in the last one week alone. Hii ni content ningelipwa na TikTok, and I just realized I was locked out of the program. So I was busy looking for a way to get into the program. And that is why I was mad. I was not mad because somebody was getting a money gun. Why should I be mad of money guns? I've got enough money guns today. This week alone, I've got 8 million views as a content creator that should be. And she was playing, mi sijaongea. Akaanza kunichokonoa. Nikamwambia siwache watu wa kugift. Mimi niko na nini, niko na problem na hii creator program. This is what I'm trying to get. Na vile nimeiget nika apply tena, then I was okay.
Angusha.
Ati
Mumeangusha.
niliangusha live nikaambia watu wangu waende huko, watu wangu pia hawajaenda huko.
Ah, wameenda, wametoka hadi hapo wakasema wacha tuende tuangushe live.
They have not supported me. No, hawajaenda. Everybody was minding their business.
Sasa ungewakomesha. Shika. Shika.
No, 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 guys, allowing people kupanda kwa live yako kuongelelea mtu. Mtu hana haja na wewe. Mimi sina haja na huyo mama hata kidogo. Klasi yake na yangu ni kama day and night. Mimi nitabishana aje na mtu anavaa dera za crippling, dera za 500 shillings kwa barabara ya za Kenya anatie. Are you for real? Mimi naweza onea uwivu mtu anavaa dera. Dera ile jua ikichomoka inanuka. Anatie. Hey, please give me a break.
I didn't do anything wrong. Listen. And I said, huh?
Kenyans, it is high time. I don't know. I don't know.
We need to get you.
Beatrice Muthoni, hebu nikuulize, mbona mimi ndio huwa ninajipatanga in the wrong side of Kenya?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.